Unajaribu sasa kupiga mahesabu hapo Young Africans nini ambacho wanapaswa kufanya ili waweze kufanikiwa kuvuka katika hatua hii ambayo wapo hivi sasa. Ahli akiongoza kundi ana pointi zake 5, lakini CR Belouizdad akiwa na pointi 4, Medeama akiwa na pointi 3 na Young Africa akiwa pale mwishoni kabisa na pointi zake 2 kibindoni.
Ya, ukiangalia bado kundi liko wazi. Yes, bado kundi liko wazi kwa sababu kinara ana alama 5. Kwa maana ya Al Ahly. Young Africans wenyewe kwa nafasi ya mwisho, lakini wana alama 2. So bado nafasi ya kuqualify kwa Young Africans Ipo.
ipo.
Kama baadhi ya changamoto ambazo zimeonekana kwenye hizi mechi tatu wanaweza wakazirekebisha. Kwa sababu unajua pamoja na kwamba Young Africans bado hajashinda mechi, lakini ukiangalia quality ya play, quality ya mchezo, ukiangalia namna ambavyo wanacheza, wanakuahidi kwamba anytime around wana uwezo wana uwezo kushinda mechi.
wakafanya jambo,
Wana mechi ya marejeano ni dhidi ya Medeama.
Medeama.
Yes, kwa hiyo itakuwa kama finali. It is a must win game kwa upande wa Young Africans. Pale mwanzo Kamanda Jeffrey alikuwa anazungumzia staili yao ya uchezaji kwamba this time around Young Africans wanaonekana kama ni wame dominate sana possession kuliko na ambavyo walicheza the last time walikuwa kwenye kombe la shirikisho. Baadhi ya sababu ambazo amezitaja ni za kweli kabisa, lakini nyingine ambayo naweza nikaiongezea ambayo imedictate aina hii ya uchezaji wa Young Africans, ukiachilia mbali kile ambacho mwalimu anakiamini, lakini pia the fact kwamba ukiangalia kwenye hizi mechi tatu zote Young Africans wao wametanguliwa kufungwa bao. Maneno, kwa sababu unajua kwenye football wote hapa, Jemedari, Maestro, Kamanda, mnaweza mkaungana na mimi kwamba sometimes mwalimu anaweza akawa na approach fulani, lakini goli la kwanza kwenye mechi linaweza kubadili dynamic ya mchezo.
Of course, it's true.
Umeelewa?